Silaha ni imani.
The weapon is faith.
Amen.
Amen.
Ukiweza kuamini.
If you'll be able to believe.
So kutoka siku hiyo ulipomkiri Yesu ni Bwana kwa imani, dhambi zako Yesu alizifuta.
So, from that day, when you confess Jesus the Lord, by faith, Jesus remitted your sins.
Imebaki kusema ile kweli sasa.
Now you have to say the truth from there.
Kutoka siku ile Bwana Yesu alipowekwa msalabani, wewe uliyemkiri kuwa Bwana Mwokozi wako unaitwa mteule sasa.
From the day Jesus was crucified, for you confess to be the Savior, you are called the elect.
Unaitwa mteule wa Bwana Mungu.
You are called to be the elect of the Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaitwa mteule wa Bwana Mungu.
You are called the elect of the Lord God.
Umeteuliwa na Bwana Mungu.
You are elected by the Lord God.
Hati ya hatia Bwana ameifuta ya uchungu wa rohoni kwa babangu.
The handwriting of ordinance he remitted, and the bitterness to my father.
Sasa nimekuwa mteule.
Now I'm an elect.
Kinachotazamiwa kwangu sasa ni kutorudia uchungu huu tena.
What is expected from me is not repeating to the bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mteule,
Because an elect,
mteule, haleluya, ambaye Yesu aliwekwa msalabani kwa ajili yako, unaitwa mteule.
the elected, hallelujah, whom Jesus was crucified for his sake, an elect.
Hupaswi tena kuwa na uchungu, hupaswi tena kuwa na dharau, maana hiyo ndio ilimfanya Yesu awekwe msalabani.
You no longer have to have the bitterness. You don't deserve to have the despise, because that is what made Jesus to be crucified.
Hupaswi tena kuwa na manunguniko, maana hiyo ndio ilikufanya uwe na mashaka.
You don't need to murmur again. That is what made you to have problems.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona Mkristo leo dhiki zinamwandama, na ni Mkristo uliyeona Mungu akifanya kazi, umemregesha Yesu msalabani, umerudi dhambini.
When you see a Christian today, tribulation pursuing him, and this is a Christian who saw God working, you've taken back Jesus on the cross to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha uteule, umerudi kwa manunguniko, umerudi kwa uchungu, umerudi kwa dharau, umerudi kwa uongo ule ule ambao Yesu ulimfanya awekwe msalabani.
You've forsaken the elect. You've gone back to murmuring. You've gone back to bitterness. You've gone back to despise. You've gone back to lies. That Jesus was made to be crucified.
Maana uchungu huo na uongo huo ulikuwa umekutenganisha na Mungu.
Because that bitterness and that lie had separated you from God.
Ndio maana shetani akawa anakutawala na kukutesa, dhiki, shida.
That's why the devil was ruling you and afflicting you.
Maana dhambi si zinaa tu, uchungu ni dhambi, dharau ni dhambi, kutohesabu mwingine bora ni dhambi, kiburi ni dhambi, kutoongozeka ni dhambi, haitakupeleka mbinguni.
Because sin is not only adultery, bitterness is sin, despise is sin, not esteeming other people worth is sin, pride is sin, not being guided is sin. It will never take you to heaven.
So kutoka ulipomkiri Yesu kuwa ni Bwana,
So once you confess Jesus the Lord, you are counted to be an elect.
unahesabiwa mteule. Anasema usirudie tena dhambi.
He said, don't go back to sin.
Maana ukirudia dhambi dhiki inarudi.
Because once you go back to sin, tribulation will come.
Maana umemkana Yesu.
Because you deny Jesus.
Umemkana Yesu.
You've denied Jesus.
Umemkana Yesu kwamba hakuwekwa msalabani, na damu yake ilimwagika kwa ajili ya dhambi zangu.
You've disowned Jesus. He was never crucified. And his blood was shed for the sake of my sins.
Mimi nikaambiwa, Rimba, kutoka leo umemkiri Yesu.
I was told, Rimba, from today confess Jesus.
Penda babako, heshimu baba na mama, maana hiyo ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri duniani, ukae siku nyingi.
Love your father. Honor your father and your mother. That is the first commandment. With a promise, you may be blessed on earth and live long.
Ilikuwa kazi ngumu, lakini Bwana akanijalia mpaka nifikie kuheshimu baba.
It was not easy that way. But the Lord enabled me.
Ilikuwa kazi sana, maana yeye ni yeye yule anaenda kwa minazi akipata hela.
For me to honor my father, because he was the same in nature, going to liquor centers when he gets the money.
Ni mimi na mama tuende tukalimie mashamba ya watu, hata ni wajomba zangu tunalimia, ndugu zake huyo mama ndio tunalimia mashamba yao.
I'm the one with my mother to go and work as hirelings. We were working in my uncle's places, their farms.
Wanasema huyo mume wako yeye akipata kazi, akipata pesa mikorosho, kazi ni kwenda minazini tu kulewa.
They say your husband there, when he gets the money from the cashew, he goes to liquor centers.
Tena waja wao wanangu hawana karo.
Then you come, my children don't have the school fees.
Haya lima.
Now you go and cultivate here.
Tena wanafanya kufanya hivyo.
And they count the strides. Very wide.
Haya basi mimi nalima na mama huku nanungunika.
Okay. Now, I'll go weeding with my mother, murmuring at the same time.
Uchungu kwa babangu.
Bitterness to my father.
Mimi Mungu wa rehema ndiye amenipa, ameniongezea siku.
For me, it's only God of mercy is the one who has given me to add me more days.
Ndio hapa ndani yangu baba akatoa kabisa.
That's why in me, my father was totally not in there.
Lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wetu.
But Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye mwisho.
He is the end.
Aliifuta hati ya hatia.
He remitted the handwriting of ordinances.
Haipaswi wewe Mkristo uliyemkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wako tena urudie tena dhambi, dharau, uchungu, fitina, kutohesabu mwingine bora, kutoongozeka.
You no longer have, as a Christian who confessed Jesus to be the Lord, you go back to sin again. Despise, bitterness, discord, not esteeming other people worthy, not being guided.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana dhambi hizo ndizo Yesu alikufa kwa ajili yake, tuishi hapa na amani na kuhesabiana bora na kupendana.
Because these things, that's what Jesus died for. We live here in peace and esteeming each other worthy and loving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Dhambi si zinaa tu
Sin is not only adultery and drunkenness because you've been saved from that.
na ulevi, maana umeokoka nao. Amen.
Amen.
Ndio ukirudia dhambi kama hizo, ndio utaona dhiki haitoki mwilini mwako, hata ushangae, si mimi niliona ishara.
When you go back to the same sins, you'll see tribulation in your body till you're surprised. I've seen a sign.
Umerudia dhambi, umemrejesha Yesu msalabani, ndio dunia inasumbuka leo,
You must have gone back to sin. You've taken Jesus back on the cross. That's why the world is suffering today.
wakati Yesu alimaliza kazi.
At a time, Jesus finished up the work.
Sasa kilichobaki ni kumwamini yeye, na aaminie Bwana Yesu harudii dhambi.
Now what's remaining is believing in him. And when believing in the Lord Jesus doesn't go back to sin.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.